Only 27,000 people peke yake ndio watakubalishwa kuwatch game ya Sunday. Confederation mazee imetupunish, na pia Confederation inasemaje? Ticketing entry strictly limited to Jesus. Electronic ticket holders, thermal tickets prohibited. Hizo sasa ni zile tickets zenye nimekuwa naona matakoi. Ile game ya Angola limekingia akasema niko nazo ndio hizi. So tickets limited to electronic. Alafu pia wanasema government pia to launch a media campaign reinforcing safety protocols and entry requirements. Achana hiyo part. Sasa mazee, usikia hapa hivi jo kuna ngori. Ujue already sisi ni watu wenye tushapigwa faini ya kwanza. Ile game ya Angola walitupiga faini ya 2.5. Jisikililie bana ile barua wameandika. Confederation wanasema, dear chairman, following repeated and serious security lapses during the Kenya home match at Kasarani, Confederation has taken the decision to impose immediate measures. Aya, so major security lapses include overrunning of stadium gates by ticketless spectators. Na hapa sasa ndio ile part ya watu wanaulizana ticketless, wewe uko ticketless unaenda stadium kufanya nini? Aya, tuendelee. Initial crowd control failure at Ngomongo roundabout. Ngomongo roundabout ni gani? Ni hiyo ya Roysambu inaitwa hivyo? Okay, hiyo part sijui, hebu mnichapie. Leading to uncontrolled access through multiple gates. Alafu bado hapa hivi kuna story ya use of tear gas and flash grenades causing panic with reports of live ammunition fired near spectators. Hapa sasa ni makarao wetu, na kwanza makarao hapa iko sawa, niliona walipewa red card na ule bazenga kiwa lai sisi wa Kenya jo. Alafu pia kuna story ya inadequate police response despite repeated request for intervention. No medical incidents reported submitted following reported injuries. Na sasa hata juu hiyo story pia, hata wakisemanga wale watu wenye wataingia kwa game, wale watu wenye wako na online tickets. Saizi mazee ukienda kwa website ya MUK Chan, hiyo place yenye wasee wanabuy, kama uko ticketless wewe sasa unajua huwezi elewa hii part. Okay, achana kwa kapart mazee. Ile tunasema ni ukienda mazee kwa hiyo website ya MUK, usikii bana saizi hakuna hiyo game ya Kenya. Hapo hivyo mapema usikii saa Confederation walitoa game yetu. Wakasema ni aje sasa nyinyi ni noma, nyinyi game yetu, game yenu itakuwa ni ngori. But sasa mazee unajua hata story haiko hapo. Mahali story iko ni hii barua wameandika hapa hivi warning, wanamalizia kusema we trust these measures. Oh, Confederation expects full and immediate compliance with these directives. Failure to implement them may result in serious sanctions, which may include the consideration of alternative venues for future matches of the host nation. Sasa una imagine Kenya mazee iende ikacheze huko TZ Benjamin Mkapa, huko kwa wa TZ. Ai, hapana. Kenya isiende Benjamin Mkapa. Kenya ikae tu hapa hivi Kasarani mazee, si ndio? So Sunday ni kubehave mazee, si ndio?